Kama watu ambavyo walivyokuwa wanafuatilia Huba, mimi na Tesa hatujawahi kuelewana kwenye Huba. Yaani ni watu ambao ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Hakuna hata sini moja ambayo tulishai kukaa mimi na Tesa tukacheka, tukaongea, hakuna. Yaani mimi nikikutana na Tesa ni vita, vita, vita. Lakini hatukulibeba na yeye hakulibeba kwenye maisha ya kawaida. Tulikuwa ni watu ambao nje ya kazi atanipigia, mwanangu kuna birthday, kuna hiki, mwanangu kuna hiki, kuna hiki, mwanangu vipi hivi na hivi, mwanangu hebu njoo tuonane.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba tupo msibani kwa dada yetu Grace Mapunda ambaye kwa sasa hatuko naye tena, na hapa ni nyumbani kwake msibani. Mastaa mbalimbali wamefika hapa, lakini aliyoko mbele yako ni Tima. Tunakwenda kuzungumza naye hapa ambaye alikuwa anafanya kazi na marehemu Grace Mapunda kupitia tamthilia ya Huba. Tukazungumza naye hapa dada yetu Tima. Habari ya saizi?
Salama.
Pole kwa msiba.
Asante, pole kwetu sote.
Asante sana. Nataka tufahamu kidogo, kwa mara ya kwanza kabisa unamuona marehemu Grace Mapunda enzi za uhai wake akiwa kazini, mambo ya kuigiza. Karibu, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza mimi kumfahamu Grace nimemfahamu kupitia hii tamthilia ya Huba ambayo tulikuwa tukifanya, na kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2016, tangu nilipoanza kufanya naye kazi mpaka leo hii.
2016 ndio ulianza kufanya kazi rasmi kabisa.
Yeah. Kwa upande wangu mimi alikuwa mwigizaji ambaye kwanza alikuwa akinibeba sana nikiwa naye kazini. Unajua mimi wakati nafanya Huba nilikuwa kidogo mgeni na tasnia kwa sababu nilitokea tu kwenye video vixen ndio nikaingia kwenye uigizaji kwa mara ya kwanza, ndio nikajikuta nimeingia kwenye Huba. Kwa hivyo yeye ni mtu mkubwa ambaye nilikutana naye kufanya naye kazi, moja kati ya watu wakubwa ambao nimefanya naye kazi kwa kipindi hicho. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa akinisupport, akinielekeza ninapokosea hivi, mwanangu sio hivyo, hapo ulitakiwa ufanye hivi na hivi, hapa hii tukiwa tunasoma script labda natakiwa kucheza na yeye ama natakiwa kucheza na mtu mwingine. Nikikaa naye naambia mama, hapo vipi na inakuwaje? Hapa mwanangu unatakiwa ufanye hivi na hivi. Alinipokea kama ile ambavyo ni mgeni wa sanaa, kwa hivyo na yeye alinibeba hivyo, alinielekeza. Kwa hivyo ana mchango mkubwa pia sana kwenye njia yangu.
Kitu gani ambacho marehemu Grace Mapunda alikwambia mwanzoni kabisa wakati unaingia Huba?
Aliniambia vitu vingi, siwezi kukumbuka vyote, lakini kama unavyojua, yani nimetoka huko nikiwa na tabia zangu za uvixen, nikija huko nikawa naona yani kuna zile scene natakiwa labda nimfokee, nifanye hivi, nikawa naona kama yani siifanyi ile inavyotakiwa. Akaniambia mwanangu, no no no, usiogope. Wewe tufanye, sio kwamba unanivunjia heshima, hapana, hii ni kazi. Kwa hiyo wewe ni chambe, hata kama ikiwa kuna neno la kumsema na yeye ananiongezea vya kwake. Sasa mwanangu, ongezea hiki, niambie hivi. Nikajikuta yani ile anavyoniwekea ukaribu mpaka nikaona oh, kumbe ni kitu cha kawaida, kwamba simkosei adabu, kumbe ni kazi. Kwa hiyo hivyo yani.
Ilikuchukua muda gani sasa kuelewa kitu ambacho alikuwa anakuelekeza kwamba binti yangu Tima, pita humu ili uzoee kabisa kwenye kuigiza, maana ulitoka kwenye video vixen?
Haikunichukua muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa siigizi tu na yeye peke yake. Kwa hivyo nilikuwa napata sasa ile chachu nikiigiza na huyu na huyu na huyu, naona vile watu wanavyofanya, naona huyu anavyoigiza na huyu, naona. Kwa hivyo haikunichukua muda mrefu sana kwa sababu tayari mimi mwenyewe nilikuwa na kipaji ndani yangu, yes, na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, ila tu ile hofu tu ya kwa mara ya kwanza kuigiza na msanii mkubwa mkongwe kama mama yetu Grace. Yeah.
Ulikuwa na hofu sana kipindi hicho.
Yeah, kwa kipindi hicho.
Nikiangalia Huba, namna mlivyokuwa mnajibizana na wewe kwenye baadhi ya sini mbalimbali, mlikuwa mnaivana sana, chemistry zilikuwa yani zimenyooka sana wewe na yeye. Kulikuwa kuna kitu gani cha ziada zaidi?
Ni upendo wake tu. Unajua kuna baadhi ya wasanii ukifanya nao kazi, kama mmepewa character za kutokuelewana, mnajikuta hamwezi kuelewana hata kwenye maisha ya kawaida. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanalibeba, yani kama mnabifu kwenye kazi, basi analibeba mpaka nje ya kazi. Umeona? Unajikuta hata kwenye kazi, yani kama mtu ambaye hupendi mambo ya beef beef, shari shari, kwa hiyo unajikuta yani una kitu moyoni, unajikuta hata kwenye kazi huwezi kufanya. Unaona, mbona huyu anachukulia serious? Unajua? Na ni wapo wengi ambao mimi nishakutana nao. Nimeshawahi kufanya nao hivyo na wakawa wanabeba yani ile mimi karakta yangu natakiwa nikuchukie tuchukiane, lakini mtu anachukia kweli hata nje ya kazi anakuchukia. Kwa hivyo mama hakulibeba hivyo kwa sababu kama watu ambavyo walivyokuwa wanafuatilia Huba, mimi na Tesa hatujawahi kuelewana kwenye Huba. Yaani ni watu ambao ni Ugomvi, ugomvi, ugomvi. Hakuna hata sini moja ambayo tulishai kukaa mimi na Tesa tukacheka, tukaongea, hakuna. Yaani mimi nikikutana na Tesa ni vita, vita, vita. Lakini hatukulibeba na yeye hakulibeba kwenye maisha ya kawaida. Tulikuwa ni watu ambao nje ya kazi atanipigia, mwanangu kuna birthday, kuna hiki, mwanangu kuna hiki, kuna hiki, mwanangu vipi hivi na hivi, mwanangu hebu njoo tuonane. Hivyo, yani tuliweka kazi kama kazi. Nje ya vile hata watu wakawa wanashangaa ambao wanatukuta pembeni, wanashangaa, hey, nyie ni maadui, sikutegemea kuona kama mnaweza mkavibe hivi, unaona eh? Tofauti na watu wengine ambao nimeshafanya nao kazi na kukutana na character ambazo za kuchukiana. Kwa hiyo mnajikuta sasa mkiwa nje, yani mtasalimiana tu hivyo, lakini washangaa sasa mbona huyu dadangu amelibeba jamani, si ni kazi tu, si ni hivyo yani.
Kwa hiyo wale watazamaji au wadau ambao wanafuatilia Huba walikuwa wana imani kwamba Tima na marehemu Grace Mapunda, yani yale majibizano kwenye Huba kama ni ya kweli.
Yes, kuna watu kabisa walikuwa wanajua sisi hatuelewani. Nilikuwa pia napata hizo comments, lakini watu walikuwa wanaona oh, kwa sababu nje ya kazi tulikuwa tuna snap, tuna post, tukiwa labda maeneo tofauti na kazi, tunapiga picha, tuna post. Tunaona oh, kumbe mnaelewana, kumbe mko sawa, kumbe ni Huba tu, unaona eh? Yeah.
Timbwili lake na wewe. Yaani wewe ni mcharuko kweli kweli kwenye Huba.
Yeah, inanitaka niwe hivyo, kwa hivyo nimeuvaa ule uhusika.
Ukiangalia chemistry ya JB na marehemu Grace Mapunda walikuwa wanaivana sana. Yaani getini pale kuna Idrisa Makupa, mle ndani pilika pilika nini na nini, JB na mama yetu Grace Mapunda. Unadhani kwa nini walikuwa wanaivana sana?
Kama anavyosema Mama Grace alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alikuwa hachanganyi tofauti zake za nyumbani ama tofauti za maisha tu ya mengine akaileta kwenye kazi. Yaani ni mtu alikuwa anacheka na kila mtu, ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuona tuko pamoja, ni mama ambaye alikuwa anatupatanisha sana wasanii wa Huba, tukae pamoja, tuwe pamoja, yani hivyo. Kwa hivyo ndio maana sio tu JB, Mama Grace alikuwa anaelewana na kila mtu. Yaani ni mama ambaye sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye licha ya umri wake alikuwa haishi na sisi kulingana na umri wake. Alikuwa anaishi na sisi yani kama sote tu ni vijana, kama sote tu ni mabinti hivyo. Unaweza toka mtani, binti Grace anacheka na nini. Unajua hiyo ndo sababu ya kuwa akawa anaelewana na kila mtu.
Alikuwa ni mwanamama ambaye akiwekwa sini yoyote anacheza. Wakati huo waigizaji wengine wana tabia ya kuchagua sini. Cha ziada ambacho alikuwa nacho kufiti sehemu zote za sini ambazo anawekwa. Cha ziada uligundua nini hasa?
Hapana, mtu ukishakuwa msanii huwezi ukachagua eti mimi nacheza hii, hii sichezi, ama mimi nataka nifiti hapa hapa siwezi. Hapana. Umeona, kwa sababu hata sisi script hatuioni ya mbele inasema nini. Leo hii naweza nikaelewana labda na Chidi, alafu script inayofuata season yani inayofuata najikuta sielewani naye. Kwa hivyo sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Kwa hivyo kama msanii huwezi kuchagua. Leo hii naweza nikajikuta mimi Tima si yani hivyo sio mtu wa pombe maybe, alafu unajikuta sasa unakutana na sisi unatakiwa uact umelewa. Kwa hiyo huwezi kusema mimi siwezi. No, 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 hiyo ni kazi. Kama wewe una kipaji, kwa hiyo kote kote lazima ufiti kama msanii. Ndio maana ya kuwa msanii, na maana kuvaa maisha ya mtu mwingine. Yes.
Kwa muda ambao umefanya kazi Huba takriban miaka mingi mpaka sasa hivi, umejifunza kitu gani kikubwa zaidi? Kwa sababu umekutana na waigizaji wa kila aina, wapo akina Nelly mle ndani, wakina Kibibi, wengi sana mle ndani. Kitu gani ambacho umejifunza kikubwa zaidi? Kwa sababu umekutana na watu wengi tofauti.
Kitu ambacho nimejifunza zaidi ni kuishi na watu. Unajua wakati tumetoka huko, unajua mtu ukishafanya vixen unashuti tu ni siku moja, ukimaliza imeisha hiyo. Unakutana tu na watu kadhaa. Lakini huku sisi yani imekuwa mimi nikilala najua kesho naingia kazini. Kwa hiyo yani ndio imekuwa ni maisha, unajua. Kwa hiyo tunakutana, kila mtu ana tabia zake mule Huba. Kila mtu ana tabia zake alipotoka. Kwa hivyo kuibeba ile hali ya mwenzako, kubeba madhaifu ya mwenzako, kubeba tabia za mwenzako, hicho ndio kikubwa. Umeona, ndio nilichojifunza sana, kujua kuishi na kila mtu na tabia zake. Unajua si rahisi kuwa kwenye kazi hivyo kwa muda mrefu mpaka leo hii ningekuwepo kwenye Huba, si rahisi. Kama ningekuwepo mtu wa kukata tamaa, ama ningekuwepo mtu mwenye tabia ambayo hazifai, ama ningekuwepo mtu ambaye sistahili, basi nisingekuwepo. Lakini nimekuwepo kwa sababu tayari nimeshakaa nikajua kwamba natakiwa niishi hivi na wenzangu, natakiwa niishi hivi, tuishi hivi, mradi tufanye kazi yetu iwe rahisi zaidi. Yeah.
Tayari Grace hatuko naye tena kwenye tamthilia pendwa kabisa ya Huba. Kitu gani ambacho labda unatamani kuona boss wa Huba ambaye ni Azizi anakifanya? Lengo kubwa ni angalau kumpata mwigizaji ambaye huenda kaja kuziba pengo la marehemu Grace Mapunda kwenye Huba.
Yaani kikweli kwa hilo sijui niseme nini, kwa sababu mimi sioni kama pengo la mama yetu Grace litaweza kuzibika. Unajua ni kitu ambacho wanahuba, yani binafsi naona kama maisha yangu kwa namna moja kama yamesimama, sielewi, unajua, sababu ni mtu ambaye tushamzoea, tunafanya naye kazi hivyo, unaenda kazini unamuona, hata kama siku ushuti naye mtaongea kwenye simu, mtacheka, mtafanya. Yaani ni pigo kubwa sana kiukweli, kwa sababu ni muda mrefu sasa. Kwa hivyo sijui mabosi zangu wataika vipi hiyo. Siwezi kuwaongelea kwa sababu na wao wanajua nini watakachokifanya ili izidi kuwa bora zaidi, lakini ni kitu kigumu sana, si rahisi.
Poleni sana.
Asante.
Natamani Tima uzungumze neno moja ambalo litawapa faraja familia ya marehemu Grace Mapunda ambaye kwenye Huba alikuwa anatumia jina la Tesa.
Sisi na, ama mimi naweza nikasema kwamba haya ni hichi kitu ambacho kimetokea kwa ndugu yetu Grace ni kitu ambacho sote tutapitia, hakuna binadamu ambaye anaweza akakwepa. Umeona? Kwa hivyo sisi tupo pamoja nao na pia tunasema asante kwa maisha ya mama yetu Grace. Kwa jinsi alivyokuwa akiishi na sisi ni kitu kikubwa ambacho kitaishi mioyoni mwetu. Hatuna cha zaidi cha kuambia, zaidi ya kuwafariji na kuambia tuko pamoja, hata kama tumempoteza mama, lakini still sisi tumebaki ni family, kwa sababu tulikuwa tukiishi kama familia. Kwa hivyo bado tutabaki kuwa familia. Tupo pamoja nao na tunasema alhamdulillah kwa kilichotokea. Hatukuweza kukizuia, tayari kimetokea, lakini ni njia yetu sote, sote tutapita.
Pole sana mtazamaji, huyu ni mwigizaji Tima wa Huba ambaye alikuwa anafanya kazi pamoja na marehemu Grace maarufu kama Tesa kwenye Huba. Amezungumza namna alivyofanya kazi na marehemu Grace, lakini pia amezungumza namna alivyokuwa anapewa ushauri kwamba binti yangu pita humu, pita humu, lengo kubwa ni kuboresha sanaa na kukuza kipaji chako. Kwa hiyo Tima alichozungumza nadhani mtazamaji umeelewa. Cha muhimu ni kwamba unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Bado tupo msibani, tutaendelea kuzungumza na baadhi ya waigizaji ambao wamefika hapa msibani. Tunasema asante sana.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.